Msikilizaji wangu, huu ni wakati mwingine wa kukaribisha tena kwa heshima na taadhima tele katika makala ya katuni. Kumbuka haya ni makala ya uchambuzi yenye katuni nne zilizoteuliwa na mtayarishaji wa makala yetu, zinaelezewa kisha kufanyiwa uchambuzi. Kuyaanza makala haya, MwanaKwetu ameikamata katuni ambayo imechorwa na ndugu yetu Saidi Michael, ambaye MwanaKwetu hupenda kumwita Saidi wa Mikaeli. Hapa kunaonekana vikaragosi sita ambapo zinaonekana sura zao. Sura hizo sita, kuna wanaume watano na mwanamke mmoja. Kati ya sura hizo sita, sura nne zimepachikwa miwani na sura mbili za mwanzo hazina miwani. Juu ya vikaragosi hivyo kuna maneno haya, katuni inasema waache wachore, sanaa na maisha. MwanaKwetu ninasema naam, katuni inasema waache wachore. Ukitazama katuni hii, hawa jamaa wanafanana na marais sita, watano walioongoza Tanzania zamani, yaani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais Ali Hassan Mwinyi, Rais Benjamin William Mkapa, Jakaya Mrisho Kikwete na marehemu John Pombe Magufuli. Na pia rais wa sasa Bi Samia Suluhu Hassan, na yeye yumo. MwanaKwetu nakwambia, na yeye Mama Samia yumo. MwanaKwetu anapoitazama katuni hii inatoa ishara kuwa kila mmoja wa viongozi hao akapokea madaraka kutoka kwa mwenziwe, yaani kapokea kijiti kutoka kwa mwenziwe. Na yeye Rais Samia wakati wake ukifika atakabidhi madaraka hayo kwa ajaye. MwanaKwetu leo hii anamwambia Rais Samia ajitahidi mno kuongeza nguvu na jitihada katika kutilia maanani majambo na mashida ya watu, kuyafanyia kazi kwa spidi, maana mitaani maneno ni mengi. Pia Rais Samia anapaswa kuwa mwanafunzi hodari kujifunza toka kwa viongozi hao katika katuni waliomtangulia, hasa kwa mambo makubwa mawili tu. Kwanza, kama walikwama wapi na kwa nini, na kama walifanikiwa wapi na kwa vipi. Kwa maana Rais Samia sasa unalima shamba, mama yetu, shamba lako likishapasuliwa msitu na kung'olewa visiki, jukumu lako ni kukodi trekta na kuyaondoa magugu na kuendelea na kilimo. Msikilizaji wangu, kuwa jukumu la Rais Samia sasa, kwa kuwa shamba lake limeshaondolewa miti na visiki, jukumu lake ni kukodi trekta tu na kuendelea na kilimo.
Oh, oh, sikujua kama utabadilika. Oh, oh, sikujua kama utabadilika. Najuta kupoteza wakati wangu nyumbani kwako. Baki salama, kuonana nawe ni majaliwa. Oh, oh, ulimwengu kweli una mambo mengi baba. Oh, oh, ulimwengu kweli una mambo mengi. Oh, oh, sikujua kama utabadilika. Oh, oh, sikujua kama utabadilika. Najuta kupoteza wakati wangu nyumbani kwako. Baki salama, kuonana nawe ni majaliwa. Oh, oh, ulimwengu kweli una mambo mengi. Oh, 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 ulimwengu kweli una mambo mengi.
Oh, samahani baba, oh, nimetosheka na maovu yako. Oh, oh, oh. Oh, sikujua kama oh, ya kwamba baba utabadilika wewe. Oh, sikujua kama oh, ya kwamba baba utabadilika. Sheri, Sheri, oh, utakuja nitafuta mashariki na magharibi, utakuja
Sasa nakutana na katuni ya pili ambayo inaonyesha mandhari ya maandamano ambapo kunaonekana gari linalobeba maji ya kuwasha. Pia kunaonekana jamaa kama polisi akiwa amewakamata wanahabari. Je, na wao walikuwa wanaandamana? Jamani, wanahabari hawa wapo katika majukumu yao kuripoti maandamano. Hapo yanasikika maneno haya: kosa langu afande nini? Afande anajibu, kosa lako wewe ni kufikisha ujumbe. Hapo afande huyu mwenye nguvu kamkamata mwandamanaji na kamkamata mwanahabari. Kwa hakika huyu afande ni bouncer. Afande huyu ana nguvu kweli kweli kama Goliati. Kwa hakika katika varangati kama hili lazima kamera, tape recorder, simu na vifaa vingine vya kihabari vitapotea tu, vinaweza kuharibika na hata kuchukuliwa na kuvipata inakuwa msiba. Msikilizaji wangu, hivi vifaa msikilizaji wangu ni vya gharama, usione vidogo tu, kimoja kinaweza kaenda mpaka milioni 5. Ukitazama katuni hii kwa kina, inaonyesha kuwa afande huyu haioni thamani ya wanahabari katika maandamano, ambalo hilo ni kosa kubwa sana. Afande huyu imechorwa na Saidi Omikeli. Kwa hakika na kwa taratibu za kuendesha nchi, wapo wafanya maamuzi wengi ambao hawawezi kuwapo katika maandamano, lakini taarifa za maandamano wanazipata kupitia jeshi la polisi Tanzania na kuziona kupitia vyombo vya habari. Hata katika maandamano ya amani wapo polisi na raia wanaoweza kuumia hata kwa kujikwaa tu au kwa kukanyagwa na wenzi wao kama maandamanoni. Ndiyo maana maandamano mengi Msalaba Mwekundu na matabibu wanaojitambua lazima wawepo ili kuokoa uhai wa wale waandamanaji na hata polisi.
Usinione, nalia, nalia, usinione. Mombasa mbali,
Mombasa mbali sana oh, Kisumu mbali sana oh,
Kisumu mbali, Kakamega mbali,
Kakamega mbali sana,
Kisii mbali,
Kisii mbali sana,
Kendu Bay mbali,
Kendu Bay mbali sana oh.
mwanangu tatembea, tatembea, oh, usinione. Nalia, nalia, usinione. Nalia, nalia, usinione. Tanzania mbali,
Tanzania mbali sana oh,
Uganda mbali,
Uganda mbali sana,
Kenya baba mbali,
Kenya yetu mbali sana oh.
mwanangu tatembea, tatembea, oh.
Vyombo vya habari visitazamwe kama adui, bali ni ndugu wa hawa wa polisi, pia ni ndugu zetu kama walivyo waandamanaji. Kikubwa, hata kama vyombo vya habari vikipata changamoto na kuzuiwa, ndugu zangu polisi wafahamu kuwa hivi sasa ulimwengu una teknolojia ya satellite ambapo aliye mbali anaweza kuona kila kinachoendelea umbali mrefu na yeye alipo. Kikubwa kuishi kidugu ili kila mmoja wetu awe salama na ayafikie malengo yake ya familia yake na nduguze ambao wamemsomesha. MwAnA kWeTu anakutana na katuni ya tatu ambapo inaonyesha magari mawili, moja la maji ya kuwasha la polisi na lingine limepewa jina serikali, ambalo haliwaki bali linakwenda kwa kusukumwa na waandamanaji, huku wakiandamana na gari hili likitumika kama kinga ya maji ya kuwashwa yanayorushwa na gari lile la maji ya washa la polisi. Hao waandamanaji wamebeba mabango yenye maneno kadhaa: tunataka ulinzi wa raia na mali zetu. Bango lingine linanadi, tunaitaka haki ya kuishi. Hapa msikilizaji wangu, cha kusikitisha, gari la maji ya kuwasha linawarushia waandamanaji maji hayo kupitia juu ya gari la serikali. Kando yake kuna maneno, nguvu inayotumika kututawanya ingetumika kutulinda.
Hakika msikilizaji wangu, katuni inajieleza vizuri kama ilivyochora na Saidi wa Mikaeli ambaye katuni zake zinatumiwa sana na shirika la utangazaji la Ujerumani. Kikubwa serikali itimize wajibu wake, maana kinacholalamikiwa ni haki ya kuishi kama ilivyoonekana katika kutekwa na kuuawa kwa mwanasiasa wa Chadema marehemu Ali Mohamed Kibao, huku tukio hilo limechorwa vizuri katika katuni ya 4 ambayo inaonyesha namna ndugu huyo alivyotekwa kutoka katika basi lile, na pia yanaonekana maagizo ya viongozi kadhaa wa serikali baada ya kazi hii. Katuni hii pia imechorwa na ndugu yetu yule yule Saidi wa Mikaeli.
Kuwa mchumba wangu tulipendana kama nyama choma, alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japan kusomea udaktari. Stella wangu nilikuwa mchumba wangu tulipendana kama nyama choma, alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japan kusomea udaktari. Stella wangu nilivyompenda Stella jamani, kajitolea kwa roho moja. Nilivyompenda Stella jamani, kajitolea kwa roho moja, nikauza shamba langu sababu yake yeye, nikauza gari langu sababu yake yeye, nikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake yeye, ili apate nauli ya ndege na pesa nyingine za matumizi kule Japani. Ilikuwa tarehe
Kwa hakika msikilizaji wangu, mwanakwetu bado anakumbuka mauaji ya waziri wa mambo ya kigeni wa Kenya marehemu Robert Ouko yaliyotokea Februari mwaka 1990 kule nchini Kenya katika eneo la Nakuru, ambapo baada ya tukio hilo yaliibuka mengi, ikiwamo baadhi ya watumishi wa umma na vyombo vya ulinzi na usalama kukimbia taifa hilo, akiwamo mwanasiasa wa sasa wa Kenya ambaye anaonekana kama kituko katika mikutano ya hadhara, ambaye anazungumzia Kenya kuruhusu matumizi ya bangi. Huyu ni Profesa George Luchiri Wajackoyah. Huyu jamaa alisajiliwa kwa mafunzo ya polisi katika chuo cha polisi cha Kiganjo. Alifanya kazi kama afisa wa polisi hadi akafikia ngazi ya inspekta. Alipewa majukumu ya kukusanya ushahidi kuhusiana na kifo cha aliyekuwa waziri wa mambo ya kigeni wa Kenya marehemu Robert Ouko.
10 nilikuwa na Pedesh Makamba Mamgangenyika Davida Kedu, nilikuwa na Mandabro Muganga wabaruga Kedu kwa Benikese. Ghafla ndege ilipotua Kenyatta uwanja wa ndege, Stella alishuka amebeba mtoto mikononi. Stella alishuka amebeba mtoto mikononi, nyuma yake mchumba wake mfupi futi 4 Mjapani. Nilisikitika ndani ya moyo nikakosa la kufanya, nitamani nilie Kikamba lakini sikijui, kanibidi nilie Kijaluo angati mango wajoa reshile. Nitamani nilie Kihindi.
Mambo yalimgeukia msomi huyu kutokana na ushahidi aliyokuwa anakusanya na akakamatwa, maana alirekodi sauti ya mazungumzo ya simu baina ya Rais Moi na waziri wake mmoja. Sauti hii ilisikika Rais Moi akimlaumu waziri huyo kushiriki tukio hilo. Kwa hiyo Profesa George Luchiri Wajackoyah akakamatwa na kuwekwa kizuizini bila ya kufikishwa mahakamani na kuteswa mno, lakini baadaye kuna raia wa Marekani na Kenya walimsaidia na kutoroka kizuizini. Kwa hakika msikilizaji wangu, katika makala haya sasa sikiliza sehemu ile ya pili ya mauaji ya Dr. Robert Ouko ambayo itakuwa sehemu ya mwisho Sehemu ya kwanza itakuwa katika makala ya katuni iliyopita, lakini sasa itakuwa ni sehemu ya mwisho ya makala hayo.
Washukiwa wote waliachiliwa huru baada ya siku 14, isipokuwa Jonah Anguka ambaye ndiye pekee aliyefunguliwa mashtaka ya mauaji. Hata hivyo, kesi hiyo ilikatika baada ya Jaji Fida Hussein Abdalla aliyekuwa anasubiriwa kutoa hukumu kufariki Novemba mwaka 1992. Kesi ilianzishwa upya dhidi ya Anguka mwaka 1994, lakini Jaji Daniel Aganyanya alimwachilia huru baada ya kutupa nje mashtaka yaliyokuwa yanamkabili. Anguka alitorokea ng'ambo na baadaye kuchapisha kitabu kuhusu mauaji ya Ouko chenye anwani Absolute Power, The Ouko Murder Mystery, ambapo aliwataja Rais Moi, Waziri Biwott na Katibu Oyugi kama walohusika na mauaji ya Ouko ya kughadhabisha. Baadhi ya watu ambao walikuwa wameshukiwa, mashahidi wa kesi au wakuruba wengi wa Ouko walitokomea katika njia za kutatanisha. Baadhi ya walioangamia ni Katibu Hezekiah Oyugi, mkuu wa mkoa wa Nyanza Julius Kobia na mkuu wa wilaya ya Belgut Peter Muhoro. Kamishna wa polisi Philip Kilonzo aliyekuwa anaongoza uchunguzi upya alizimia na kufa ghafla baada ya kuitwa kupokea simu na kuacha kinywaji chake wazi. Wengine ni mkuu wa polisi mkoani Nyanza Jadiel Kivaite, mkuu wa uchunguzi Rift Valley Nehemiah Ombati, afisa wa polisi wa kituo cha Koru Charles Nzomo, Martin Ochanda, afisa wa Special Branch Kisumu aliyekuwa swahiba wa Ouko na vilevile dereva wa Ouko kwa jina Joseph Yogo miongoni mwa wengine. Baada ya Rais Mwai Kibaki kushika hatamu za uongozi, miongoni mwa masuala yaliyopewa kipaumbele ilikuwa kurejelea dhulma za kihistoria na utawala wa KANU, tanzia ya Ouko ikiwa mojawazo. Aliyekuwa mbunge wa Kisumu mjini Gor Sungu na aliyeongoza kamati ya bunge iliyochunguza mauaji hayo anadai kamati yake ilikumbwa na vizuizi tangu mwanzo.
It took us like almost 6 months before we could have the first sitting. Even the sitting space was a problem in Parliament, which is very unusual for a committee of Parliament. Okay? And you could read, you could just see straight away that the people who were in charge of Parliament were not happy to let it go. They were instructed to put as much roadblocks as possible. And we had to do extraordinary things to make things move.
Kwa siku tatu mfululizo, Biwott alihojiwa na kamati hiyo, vikao ambavyo vilisheheni vuta ni kuvute na cheche si haba. Kamati hiyo ilionekana kukaza kamba kumhukumu Biwott ambaye kwa upande wake hakuonekana kubabaishwa na lolote wala yeyote, na vikao vikafikia kikomo ghafla.
All I was asking is equal opportunity with the others. If it pleases the committee, I'll be willing to convert this into a statement.
But here is a case where you want to ambush this committee by submitting a statement minus those details now you want to talk about. And then you want now go and read them. I rule that you are out of order and we want to proceed on the basis of that.
The former powerful minister stood his ground.
All I'm asking is the same thing we can go, as I read the paragraph, you can ask me. And then it will be easier.
Mr. Biwott, because you are adamantly refusing to recognize the ruling of the chair, this committee is now adjourning.
And I had actually written, everything was written more or less. I wanted to present it to the committee, and then after that they will cross-examine me, but they refused. They said they will not entertain that.
Now, Mr. Biwott, I am inclined now to rule you out of order and rule that we must proceed as we have been proceeding. I will not entertain any further questions. If you want to withdraw, you can withdraw. If you refuse to chair's ruling.
And I said, please let me present my side of the story and then question me. So they said no. So I pleaded with them. They said, you are intimidating them.
Mr. Chairman, please,
Mr.
Honorable Biwott,
Kilonzo, proceed.
please, please, Mr. Chairman,
actually, who gives the permission for people to talk here? It is the chairman.
Right now, the chair has ruled, and I believe I'm right, and we must proceed. If you will not, if you will insist on interceding any further, I'm going to adjourn this proceeding.
Read
Order. I think honorable members, I think honorable members, now we have to adjourn these proceedings.
it now so that everybody will know exactly what I read. No, because I have not, because that was only
We will now adjourn these proceedings. I think the proceedings are adjourned.
an introductory. If you read it, I had not even begun giving my evidence, and it will continue. You're shutting me out.
So I insisted and I stood my ground. So they got fed up and they went, they left.
Kamati ilipokamilisha vikao hivyo ilikuwa imegawanyika. Ni wanachama 6 pekee wa mrengo tawala wa NAK waliotia saini kuidhinisha ripoti, ilhali wengine watatu kutoka chama cha KANU walikataa kuweka saini na kuungwa mkono na mmoja kutoka NAK. Walioidhinisha ripoti walikuwa Gor Sungu, Dr. Oburu Oginga, Profesa Christine Mango, Joe Khamisi, Raphael Bita Sauti Wanjala na Kiema Kilonzo. Wabunge wa KANU waliokataa walikuwa ni Samuel Moroto, Sami Leshore, Amina Abdalla na kisha Peter Munya wa NAK. Aliyekuwa spika wa bunge wakati huo Francis Ole Kaparo alikanusha madai kwamba alizuia ripoti ijadiliwe alipokuwa mwenyekiti wa kamati ya kuratibu shughuli za bungeni. Alisema kwamba huo ni upuzi, lazima kuna rekodi za ukweli bungeni. James Khwatenge ndiye afisa wa pekee wa Special Branch aliyefika mbele ya kamati hiyo kuhojiwa.
People who are working in special branch, some of them are leaving. That time it was special branch. Today it's called National Intelligence Service. The reasons why they were running away, because not all of them ran away, but few of them ran away. Few of them have suffered out of this, like Khwatenge, Wajackoyah were part of those people who ran away, and there are many, there are Angukas.
Baba saved me wakati nilikuwa na wawa na ile serikali ya wakatili. Ni baba aliyefanya kazi kubwa sana, na niseme nisiseme, baba na ubalozi wa Marekani, huyo mtu anaitwa Smith Hempstone, they are the ones who rescued me from this country, wakanipeleka ng'ambo wakati ya mauaji ya daktari huko.
I tend to disagree with that inspector, now a professor, when he says that he was given duty to investigate Ouko's death. Luchiri Wajackoyah we used to work in music room. There was a room where I used to dub. Those are the days when we had this walkie-talkie. So in music room, you used to have earphones and whatever. So they used to say that that is a music room where you listen to people. Wajackoyah listened and heard Biwott talking to Moi on phone, and he recorded it on a compact cassette where Moi was blasting Biwott saying, "Unaona vile umenifanyia." Because if Biwott would not have shot, you remember during KANU meeting, Moi even told Biwott that you are supposed to have been in jail. He was referring to this and maybe other issues.
Ni miaka 33 tangu kuuawa kinyama kwa waziri Dr. John Robert Ouko, lakini hata waliochunguza tanzia yake hawawezi kuthubutu kutaja washukiwa wengine licha ya kwamba waliendesha shughuli ya kamati hiyo hadharani.
I'm not even afraid of anything. I just don't have the time for things that will create disability in my life. I want to have a peaceful retirement. I don't want to be called by anybody, or because the things I did in Parliament were parliamentary work. I've done my bit. Now it is my time. It's now my time.
It made us also to be very mean with information. And even as I'm talking to you, I'm very mean on the information, simply because someone may take me to court.
But if I wanted to call Khwatenge or to call Wajackoyah to be my witness, they will refuse. Then I will be in trouble.
Kamati hiyo inadai kutishiwa kila uchao ili kuzamisha juhudi za bunge kutafuta haki.
One time, at night, I was called by somebody whose call I could not refuse. To a house in Lavington. And there, I saw who is who.
Mengi yameweza kupitwa na wakati, lakini kile ambacho kimesalia ni kuhusiana na kwamba hadi wa leo ukweli haujabainika kilichosababisha mauaji hayo ya kutatanisha. Duncan Khaemba kutoka Got Alila, eneo la Koru.
Nyuma yake mchumba wake mfupi, futi 4 Mjapani. Nilisikitika ndani ya moyo, nikakosa la kufanya. Nitamani nilie Kikamba, lakini sikijui. Kanibidi nilie Kijaluo, angati mango wajoa.
Mwanakwetu upo? Hadi hapo ndio natia nanga katika makala ya katuni siku ya leo. Kwa hakika makala yangu ya katuni siku ya leo yamejengwa na katuni nne: ile ya marais wa Tanzania, ya pili ni ile ya maandamano ya polisi na kuwakamata waandamanaji na wanahabari na polisi kuwakamata hadi wanahabari, ya tatu ni maandamano pia. Katuni ya mwisho ni ya tukio la kutekwa na kuuawa kwa marehemu Ali Mohamed Kibao ambaye alikuwa miongoni mwa viongozi wa Chadema.
Reshile.
Hadi hapo ndo natia nanga katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka tu jukumu la Rais Samia ni kukodi trekta na kuendelea na kilimo. Jina langu ni Adelardus Makwega na kutakia siku njema.
Yo, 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 yo. I love you, Stella, mommy. Yo, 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 yo. I love you, Stella, mommy. Yo, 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 yo. I love you, Stella, mommy. Come back, come back, Stella. I still need you, baby. Come back, come back, Stella. I still need you, baby. Come back, come back, Stella. I still need you, baby. Oh, lo, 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 lo. Hey, oh, yeah. Kama ni wewe Injinia Njaunjoka, ungefanya nini? Kama ni wewe kijana Nixon, ungefanya nini? Kama ni wewe Gido Gido, ungefanya nini?